Sasa hivi ameshinda na kiti cha useneta pale. Ukirudi kwa mwingine ambaye anaitwa nani? Huyu anaitwa Tolgos Alex wa Elgeyo Marakwet, pia pakatokea balaa kwake. Ukirudi kwake Council of Governors, yule alikuwa anaitwa nani? Wambora. Wambora pia mwishowe akapigwa, hata kwamba yeye ndiye alikuwa anasimamia umwavuli wote.
Zuia hapo hapo. Umemtaja Wambora, nimekumbuka mambo chungu nzima. Unajua ni mmoja kati ya magavana ambao wameponea sana mara nyingi sana, wameponea mara nyingi sana katika ile swala la kubanduliwa kupitia kura ya kutokuwa na imani naye katika kaunti yake, na mbali na hayo pia katika kikao cha maseneta. Kwa hiyo tumeona kwamba wanasema kwamba wana roho ya paka ambayo imegawanywa katika hesabu karibu saba, ngano yako na imani yako, unaona. Kwa hiyo huku kuangushwa kwa baadhi ya wale waliokuwa magavana, labda sijui ilikuwa ni fursa ya baadhi ya watu ambao walisema kama kule ilishindikana, wacha tufanye kweli katika maeneo haya yaliyosalia.
Watatueleza mawakili, lakini ukiangalia kwa mfano kushindwa kwake Tolgos, nadhani kwangu si kwamba hajafanya kazi, huenda ulikuwa pia kutokana na mrengo wake wa chama, na unajua alijitokeza rasmi na wazi kushadidia na kushabikia azimio la umoja One Kenya. Kwa hivyo moja kwa moja kutokana na hilo nadhani basi ikabidi apigwe kumbo na kupewa adhabu. Ukirudi kwake jamaa wa Makueni, unajua kwa miaka mingi tangu tulipoanza mwaka 2013 tumekuwa tukisifu Makueni kila wakati kutokana na namna ambavyo wamekuwa jamaa ameleta mabadiliko katika sehemu hiyo, lakini unaona sasa alitaka kwenda katika Senate akabwagwa. Sasa sijui mbona akabwagwa katika hali hii.
Nafikiri wakati mwingine kunakuwa tuna na ule uhasama wa kisiasa. Unakumbuka pia kulikuwa na kipindi ambacho kulikuwa na vurugu katika serikali ya kaunti ya Makueni, jambo ambalo pia vitoa machozi vilitumika kwa wingi pale, na bila shaka kipindi hicho ilifikia hadi kwamba mpaka kila mtu alisema serikali ya kaunti ya Makueni ivunjwe, watu wafanye uchaguzi. Ikabidi nafikiri rais kuingilia kati, mambo yakatulia na maendeleo yameonekana, lakini nafikiri haya ni mambo ambayo labda huenda akajitokeza kwa labda.